ALETHIATIME. Alethia Time, saa ya kweli. Kwa vipindi vizuri vya mafundisho ya neno la Mungu, subscribe channel yetu, visikupite. Share, like na kukomenti.
Na wasalimu wapendwa wasikilizaji wetu, watazamaji wetu, na namshukuru Mungu kwa fadhili na wema wake. Siku hii nzuri, siku ya baraka, siku njema ametukaribisha kwake tena. Karibu sana uweze kushiriki nasi katika kipindi cha leo, kipindi cha heri, kipindi cha ushindi, kipindi cha pekee kabisa. Leo na furaha kuja kwako na kukwambia kwamba nina jambo zuri, jambo jipya. Mungu mwema akubariki kwa kuwa umekuwa mzima, umekuwa na furaha, umeendelea vizuri wakati wote, hata leo tunaendelea tena na kipindi chetu. Basi kabla tujaenda mbali sana, tumpe Mungu wetu na mwamba wetu nafasi ya kuwa pamoja nasi. Yeye Roho Mtakatifu aliye mwalimu, yeye aliye mshauri, yeye aliye msaidizi awe pamoja nasi, atuongoze, atufundishe, atusaidie. Tuombe. Baba yetu na Mungu wetu, mfalme wa falme, Mungu unayeishi, Baba wa utukufu, asante kwa siku hii njema tena uliyoifanya. Ni siku nyingine ambayo Baba yetu tunafurahi na kushangilia kwa kuwa tuko mbele zako. Karibu tena ukatufundishe tupate faida, ukatuongoze katika njia itupasayo. Neno lako ni taa ya miguu yetu na mwanga wa njia zetu. Neno lako ni furaha ya mioyo yetu. Karibu kalitume, karibu katufundishe na kutuonyesha yatupasayo, karibu katujenge, karibu katujaze kwa nguvu zako. Katika jina la Yesu, amen. Basi na wapenda nyote, na siku ya leo ninawaletea baraka za pekee yake kama nilivyokuahidi. Siku hii ya leo tarehe 2 ya mwezi wa 5, mwezi wa baraka, mwezi wa utukufu. Ninamshukuru Mungu kwamba ametupa kuingia mwezi huu kwa furaha na amani, mwezi ambao binafsi nilikuwa na usubiri kwa hamu sana, kwa sababu Mungu alikuwa na jambo zuri ambalo ameniambia anakwenda kufanya kuanzia mwezi huu. Nina kila sababu ya kumtukuza na kumshukuru mbele zenu watumishi wake na watoto wake, kwa sababu baraka ambazo tunakwenda kupokea si zangu peke yangu, ni zangu na zako na kila mmoja ambaye unakwenda kuendelea kushiriki baraka za neno la Mungu la kweli na kupokea kutoka Alethia Time, saa ya kweli. Leo ikiwa ni siku ya pili ya mwezi wa 5, nikukumbushe kwamba mwezi huu ndio tunaenda kuingia kwenye kipindi cha Pentekoste. Wakati mzuri kabisa wa kuipokea tena ahadi ya Bwana Yesu aliyosema atatupelekea kupitia Baba wa mbinguni. Yesu akasema yafaa mimi niende ili lile nililowaambia Baba atafanya aweze kutimiza. Naomba uwe mvumilivu kwa sababu tunakwenda kujifunza vizuri sana habari za Roho Mtakatifu. Na nikwambie, kama uliwahi kwenye Ukristo wako, kwenye maisha yako kupokea ahadi ya Mungu, kupokea neno la Mungu, kupokea kitu cha Mungu, mimi nakwambia kama kuna mafundisho yoyote muhimu na mazuri ambayo kanisa la Mungu tunaweza tukafundishwa na kuyaelewa, ukisikia habari ya Roho Mtakatifu umesikia habari nyingine, umesikia kitu muhimu sana. Kwa neema ya Mungu nitakufundisha na nitakupeleka taratibu, na muamini Roho Mtakatifu ya kwamba kuanzia leo tunapoanza hii session mpya ya mafundisho ya Roho Mtakatifu mpaka tunapofika tarehe 31, siku 50 baada ya Pasaka, tunapokwenda kumshukuru Mungu kwa utimilifu wa ahadi ambayo Bwana Yesu aliwaambia mitume wake, msitoke Yerusalemu hata mtakapopokea ile ahadi ambayo niliwaambia. Mimi nakuhakikishia hautabaki kama ulivyo, hautakuwa kama ulivyo. Hii ni Alethia Time, saa ya kweli, na mimi ni Bishop Florence Ndaki nikikuletea kipindi kizuri kabisa cha kuijua kweli ya Mungu kutoka katika studio za Living Water FM, lakini huduma yetu inaitwa Alethia Ministry, tukiwa tunapatikana mitaa ya Nyamongolo jijini Mwanza, na pale ndipo unakuja unakutana na hazina, kisima cha maneno ya uzima ya kweli ya Mungu wetu. Namba zetu za mawasiliano ni 0743 030 020 na 0676 660 155. Kwa namba hizi tunaweza tukawasiliana, unaweza kupiga simu na unaweza kushiriki nasi katika baraka hizi kwa kusikiliza, kwa kuongea, kwa SMS yako, lakini hata pia kwa sadaka yako njema ya kuhakikisha una support kipindi chetu, kipindi kizuri kabisa, ili injili iende mbele na sisi wote tushikamane, tutimilize agizo la Bwana wetu Yesu Kristo la kwenda ulimwenguni kote na kuwahubiri watu wote habari za wokovu, kulipeleka neno lake ili waamini.
Waupate uzima wa milele. Kumbuka mafundisho yetu pia yanapatikana YouTube kwenye akaunti yenye jina la Bishop Florence Ndaki. Ukiandika tu Bishop Florence Ndaki utakutana na peji yetu na utakutana mle na kila mafundisho au kila kipindi ambacho tumekuwa nacho hapa, waweza kukutana kule na nakala yako ukasikiliza na ukabarikiwa. Karibu sana, tuendelee na kipindi chetu. Sasa kuanzia leo, nilikwambia toka mwanzo tulianza na habari za Shadrach, Meshach na Abednego, tukaingia habari za Esther na tumekuwa na mambo mazuri tofauti tofauti hapa katikati. Leo ni wakati mzuri naanza somo maalum la Roho Mtakatifu. Sasa naomba nikwambie kwamba andika kama unaandika, kama unatunza kumbukumbu, somo letu ni Roho Mtakatifu. Lakini nitaanzia mahala fulani halafu nitarudi nyuma. Nitaanzia kitabu cha Ufunuo halafu nitarudi kitabu cha Mwanzo. Mungu wetu ni yule ayatajaye yasiyokuwako kana kwamba yamekuwako. Ni Mungu autajaye mwisho tangu mwanzo. Basi twende kitabu cha Mwanzo, samahani, kitabu cha Ufunuo kwanza. Kitabu cha mwisho kabisa kwenye Biblia yako, kitabu cha Ufunuo sura ya kwanza mstari wa 4. Unasema, Yohana, kwa yale makanisa saba yaliyoko Asia, neema na iwe kwenu na amani zitokazo kwake yeye aliyeko na aliyekuwako na atakayekuja, na zitokazo kwa roho saba walioko mbele ya kiti chake cha enzi, tena zitokazo kwa Yesu Kristo, shahidi aliye mwaminifu, mzaliwa wa kwanza wa waliokufa na mkuu wa wafalme wa dunia, yeye atupendaye na kutuosha dhambi zetu katika damu yake. Naomba nirudie tena kitu. Nataka uelewa mzuri, nataka niweke msingi mzuri. Na ninakuomba kabisa kama nilivyokuambia ya kwamba tunapofika mahali pa ALETHIATIME, saa ya kweli ni saa ya kutulia, ni saa ya kujua ni wakati wa ibada, sio wakati wa kipindi tu, ni wakati wa ibada. Tutulie, tusikilize Mungu amelituma neno lake kwa ajili ipi kwetu, na tupokee kwa kadiri alivyotukusudia. Lakini ndugu yako, rafiki yako, jamaa yako, familia yako, hakikisha pia wametuni, tunaendelea pamoja. Yohana anasema neema na iwe kwenu na amani zitokazo, namba 1 ni kwake yeye aliyeko, aliyekuwako na atakayekuja. Huyu ni mmoja anatajwa. Anaongeza na mwingine anatajwa, tunapata neema zinatoka kwa wa kwanza ni aliyeko, aliyekuwako, atakayekuja. Wa pili anasemwa na zitokazo kwa roho saba walioko mbele ya kiti chake cha enzi. Huyu ni wa pili, lakini wa pili anatajwa si mmoja bali ni roho saba. Tatu, anaongeza tena zitokazo kwa Yesu Kristo, shahidi aliye mwaminifu, mzaliwa wa kwanza wa waliokufa na mkuu wa wafalme wa dunia, yeye atupendaye na kutuosha dhambi zetu katika damu yake na kutufanya kuwa ufalme na makuhani kwa Mungu, naye ni baba yake. Utukufu na ukuu una yeye hata milele na milele. Amina. Tazama, yu aja na mawingu, na kila jicho litamuona, na hao waliomchoma, na kabila zote za dunia wataomboleza kwa ajili yake. Naam, amina. Inaishia hapo. Maana yake sasa tumeelekezwa neema na amani zitoke kwenye vyanzo vitatu: kwa aliyeko, aliyekuweko na atakuja, wa kwanza. Wa pili ni roho saba wako mbele ya kiti cha enzi cha huyu aliyekuweko, aliyeko na atakuja. Watatu anatajwa moja kwa moja jina ni Yesu Kristo. Yesu Kristo anatajwa sifa zake. Sifa zake ni shahidi aliye mwaminifu, ni mkuu wa wafalme wa dunia na mambo mengine hapo yametajwa. Sasa kumbe tunafahamu na tumefundishwa na tumejua miaka yote kwamba Mungu anaishi katika nafsi tatu: Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu. Lakini leo naomba nikuhamishe kidogo kwenye mafundisho ambayo tumefahamu na labda tumekariri na kukaririshwa miaka mingi kwa maandiko ya kwamba kuna aliyeko, aliyekuwako na atakuja. Na kwa ufupi, kwa haraka, kwa maneno machache, huyu ndiye Baba, Mungu Baba.
Lakini kuna kipengele cha pili cha roho saba, sio roho moja. Tumefundishwa Mungu ni Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu. Lakini kumbe kwa upande wa roho, sehemu ya roho, tuna roho saba, sio roho moja. Hapa natamani upajue tangu tunapoanza. Tutakavyoendelea tutaenda tunachambua, tutaenda tunaona mgawanyo wa hizi roho saba kwa kadiri ya mafunuo ya maandiko matakatifu. Ni kwa nini tujue kwa ukaribu habari za roho? Roho Mtakatifu, Roho wa Mungu, Roho wa kweli, Roho wa neema, Roho wa utukufu. Anatajwa kwa majina mengi, na mara nyingi tumekuwa tukisema haya ni majina ya Roho Mtakatifu, lakini kumbe ni majina ya zile roho saba yakiwa yamesemwa kwa namna tofauti tofauti. Tumejifunza Roho Mtakatifu ni mwalimu, Roho Mtakatifu ni kiongozi, Roho Mtakatifu ni mshauri. Hayo yote ni kweli, ni sahihi. Lakini kumbe pamoja na hizi kazi tunazozifahamu kwamba kwa ujumla zinaitwa za Roho Mtakatifu, kumbe ni kazi za wale roho saba, kila moja ikiwa ina kazi yake, kila moja ikiwa ina utendaji kazi wake. Twende pamoja sasa kutoka kitabu cha Ufunuo, nimekuomba nikurudishe kitabu cha Mwanzo. ALETHIATIME ndio kipindi chako, moja kwa moja nikikuletea maneno haya ya uzima kutoka Living Water FM. Mimi ni Bishop Florence Ndaki, na nikukumbushe kwamba namba zetu za mawasiliano ni 0743 030 020 na 0676 660 155. Mungu akitupenda na akitupa kibali, basi tutapata nafasi pia ya kushirikiana leo, lakini hata tusipopata nafasi leo, leo natamani tu nikuwekee msingi mzuri mzuri mzuri, alafu tunapokuja kujenga pale juu, na hakika utabarikiwa. Nina hakika utabadilika. Nina hakika utakuwa sivyo ulivyokuwa, kwa sababu nafasi ya Roho Mtakatifu, nitatumia neno Roho Mtakatifu kwa ujumla, japo nimesha kutambulisha kwamba tuna roho saba za Mungu, lakini tutazijumlisha na tutazitamka kwa mara nyingi kwa neno moja, Roho Mtakatifu. Lakini nakuhakikishia Ukristo bila Roho Mtakatifu ni bure, na kimsingi haupo. Haupo. Nitakupa uhakika, nitakupa ushahidi. Hata Yesu asingeweza kufanya chochote duniani bila kazi ya Roho Mtakatifu, bila nafasi ya Roho wa Mungu, bila utendaji kazi na uwezesho wa Roho Mtakatifu. Tuendelee, twende pamoja. Kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza kabisa, naanzia mstari wa kwanza. Hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi, nayo nchi ilikuwa ukiwa tena utupu, na giza lilikuwa juu ya uso wa vilindi vya maji. Mwanzo aliumba mbingu na nchi. Aliumba mbingu na nchi, vitu viwili. Mstari wa pili unasema nayo nchi. Kwa hiyo kipengele cha mbingu kimeachwa, tunaanza kupewa maelezo au masimulizi ya nchi. Hiyo nchi aliyoumba mwanzo inasemwa ilikuwaje? Ilikuwa ukiwa, maana yake ilikuwa haina kitu. Tunajua ukiwa ni upweke, ni hali ya kuwa peke yako, ni hali ya kuwa huna wa kukufurahisha, huna wa kukuchangamsha, huna mwenzako. Nchi ilikuwa ukiwa, tena utupu, haina mwenzake, haina rafiki, haina mpendwa, lakini haina kitu, tupu. Na giza lilikuwa juu ya uso wa vilindi vya maji. Kwa tunaona nchi ikiwepo ni ukiwa na utupu, lakini kuna kitu kinaitwa giza. Liliumbwa lini? Lilifikaje pale? Sio kipindi changu cha leo, tuiache hiyo, tuendelee tu, wakati utafika. Lilikuwa juu ya uso wa vilindi vya maji. Kumbe nchi tunayoifahamu hii ardhi, tuna mbingu kule juu na tuna chini. Hii nchi kumbe muda huo imefunikwa yote na maji. Kwa hiyo kumbe hata pale mwanzo wakati panaumbwa, giza na lenyewe lilikuwepo, Maji yalikuwepo, ila haya maji yaliyokuwa yamefunika nchi, juu yake pia roho ya Mungu ikatulia, ikatulia juu ya uso wa maji. Kwa hiyo kumbe nchi ipo, juu yake yako maji, giza limefunika, lakini juu ya yale maji roho ya Mungu ikatulia. Lakini Biblia kwa lugha ya Kiingereza zinasema he was hovering over the face of the waters. Roho alikuwa anatembea tembea au ametamalaki juu ya vile vilindi vya maji. Tuendelee kidogo. Mungu akasema iwe nuru, ikawa nuru. Mungu akaona nuru, akaiona nuru ya kuwa ni njema. Mungu akatenga nuru na giza. Alipoamuru iwe nuru, ikawa nuru. Akaipenda, akaifurahia, akaiona ni njema. Kwa kuwa tayari kulikuwa kuna giza, hakusema giza toweka. Badala yake nafasi iliyochukuliwa na nuru akasema itengwe, visichangamane. Kwa hiyo akatenga nuru na giza. Mungu akaiita ile nuru mchana na giza akaliita usiku. Ikawa jioni, ikawa asubuhi, siku moja. Mfano rahisi, tuliosoma jiografia tunaelewa, tunajifunza kitu kinaitwa earth rotation and earth revolution. Kwenye hivyo vitu viwili nitaongelea rotation, ya kwamba kadiri dunia inazunguka kwenye mhimili wake ikiwa na chanzo cha nuru ambacho ni jua, ni sawasawa na nina taa mbele yangu. Hilo ndilo jua. Wakati ambapo chanzo cha nuru kinapiga usoni kwangu, mgongoni kwangu itakuwa ni giza. Na wakati ambapo dunia imeendelea kuzunguka na kuzunguka, wakati ambapo upande wangu wa nyuma ndio unatazama taa au jua, usoni kwangu patakuwa ni giza. Na kadiri inazunguka ndivyo hivyo, mbadilishano wa mwanga na giza uko hivyo, tunapata kitu kinaitwa mchana na usiku. Sasa utaniambia hapa mwanzo hakuumba jua, aliumba nuru. Ndiyo. Lakini baadaye kuanzia mstari wa 14 Mungu anaiona nuru haiwezi ikawepo wepo tu. Anasema sasa iwepo mianga. Ile mianga anatengeneza mkubwa na mdogo na nyota. Mkubwa ni jua, mdogo ni mwezi na nyota. Na hivi anavipa mamlaka. Mungu akasema na iwe mianga katika anga la mbingu ili itenge kati ya mchana na usiku. Alikuwa na giza, ameshalipa jina usiku. Alikuwa ameshaumba nuru, ameamuru iwepo, akaipa jina mchana. Sasa anataka viwe kuwepo na kitu cha kuvisaidia kutengana. Anasema hii mianga itatenga, itenge kati ya mchana na usiku, nayo iwe ndiyo dalili ya majira na siku na miaka. Ndiyo maana tunajifunza kwamba kupitia mzunguko wa dunia kwenye mhimili wake tunapata hiki Mungu alichokiumba cha mchana na usiku. Na kupitia mzunguko wa dunia kulizunguka jua tunapata majira ya mwaka kuanzia kipupwe, masika, kiangazi na majira ya nne.
Masika.
Yako majira ya aina nne: kiangazi, kipupwe, vuli na masika.
Mm. Na masika.
Pale ni kwa mzunguko wa dunia kwenye jua, lakini yamesemwa, jiografia inatufaa tu tafsiri na uelewa wa kitabu cha Mwanzo cha uumbaji wa Mungu. Anasema ndiyo dalili ya majira na siku na miaka. Tena iwe ndiyo mianga katika anga la mbingu, itie nuru juu ya nchi. Ikawa hivyo. Mungu akafanya mianga miwili mikubwa, ule mkubwa utawale mchana na ule mdogo utawale usiku. Akafanya na nyota pia. Mungu akaiweka katika anga la mbingu, itie nuru juu ya nchi na kutawala mchana, kuutawala mchana na usiku, na kutenga nuru na giza. Mungu akaona kuwa ni vyema.
Ikawa jioni, ikawa asubuhi, siku ya nne. Nimerukia hapa ili kukuelewesha concept ya nuru ilivyokuja ikakuta giza juu ya uso wa vilindi vya maji ikavitenganisha. ALETHIATIME ndio kipindi chako, na mimi ni Bishop Florence Ndaki nikikuletea maneno haya ya kweli ya Mungu. Kumbuka mawasiliano yetu yako wazi. Kwa wale wa Vodacom ni 0743 030 020, na kwa Tigo ni 0676 660 155. Na kupitia mitandao hii, namba hizi, naamini na wa mitandao mingine hatujawatenga, hatujawaharibia, mnaweza tu kutupata kwa wepesi kabisa. Lakini kumbuka tunapatikana kwa video kwenye YouTube account ya jina la Bishop Florence Ndaki. Karibu sana uendelee kushiriki nasi, ubarikiwe. Sasa tumeona juu ya vile vilindi vya maji vilivyokuwa vimeifunika nchi, roho ya Mungu. Roho ya Mungu. Hili neno tunakutana nalo kitabu cha Mwanzo kabisa, sura ya kwanza mstari wa 2. Anatajwa Mungu, anatajwa roho ya Mungu. Hii roho ya Mungu nikupe tu maelezo kwamba kuanzia mstari wa 6 Mungu akasema na liwe anga katikati ya maji. Kumbe yale maji yaliyokuwa yamefunika ardhi, Mungu akiyatazama na kina chake tu, tuseme maji yanaanzia hapa yanafika usawa huu, yale maji akakata katikati, akayatenga, akasema liwe anga, kuwe na expanse, kuwe na nitatumia neno vacuum lakini sio sahihi zaidi, vacuum, kuwe na uwazi katikati ya haya maji, liyatenge maji na maji. Mungu akalifanya anga, akayatenga yale maji yaliyo juu ya anga na maji yaliyo chini ya anga. Kumbe Mungu akakata maji katikati. Assume una maji kwenye ndoo. Badala ya maji kuyamimina ubakize nusu, Mungu akaamuru tu kwamba maji yakatike katikati ya ndoo, yaliyo juu ya pande, yaliyo chini yabaki. Yale maji yakajitenga. Ikawa hivyo. Mungu akaita ule uwazi uliotengenezwa kati ya maji na maji, akaliita lile anga kuwa ni mbingu. Neno hili mbingu ni anga, sio kule juu pa aliumba mbingu na nchi. Sio mbingu anazokaa Mungu. Ni hapa katikati penye uwazi tunapopafahamu, ambapo mimi na wewe tunakaa, tunapumua, tunatembea bila kuwa ndani ya maji. Ndege na viumbe vingine vinapita, na hata ndege kwa maana ya aeroplane tunaziona, viumbe vya angani kama sayari, nyota vipo kwenye hicho ambacho Mungu alikiumba akakiita mbingu. Haleluya. Haleluya. Sasa nimejaribu kukueleza haya kwa kirefu kidogo. Nina kitu nataka ujifunze. Nafasi ya roho ya Mungu. Roho ya Mungu. Tunaambiwa ilikuwa juu ya ule uso wa vilindi vya maji. Turudie. Nayo nchi ilikuwa ukiwa tena utupu, na giza lilikuwa juu ya uso wa vilindi vya maji. Roho ya Mungu ikatulia juu ya uso wa maji. Ikatulia juu ya uso wa maji. Kwa kumbe roho ikiwa juu ya uso wa maji, kulikuwa kuna nguvu ya huyu roho ikitenda kazi ndani ya yale maji. Haikuwa bahati mbaya kwamba kuna roho ya Mungu juu ya maji. Kuna nguvu ya huyu roho iliendelea kuwepo ndani ya yale maji. Na hata wakati Mungu anatenga maji na maji, maji mengine yalipanda, maji mengine yalishuka.
ALETHIATIME. ALETHIATIME, saa ya kweli. Kwa vipindi vizuri vya mafundisho ya neno la Mungu, subscribe channel yetu visikupite, share, like na kukomenti.